Afisa wa polisi katika kituo cha King'eero, kaunti ya Kiambu, wanamzuilia mwanamke mmoja kwa madai ya kuwadhulumu na kuwadhalilisha watoto kwa kuwalazimisha washiriki ngono. Inadaiwa mwanamke huyo alikuwa na makazi ya watoto wakati wazazi wanapowaacha kwenda kazini, ila alitumia fursa hiyo kuwarekodi watoto hao kwenye kanda za ngono. Polisi sasa wanataka kujua iwapo mshukiwa Teresia Wambui alikuwa akifanya hivyo kwa shughuli za kibiashara. Franklin Wala ametuandalia taarifa ifuatayo.
Teresia Wambui Kihagi ambaye anahusishwa na madai ya kuwalazimisha watoto kushiriki ngono na kisha kurekodi kwa video. Teresia alitiwa mbaroni mtaani Wangige, kaunti ya Kiambu. Polisi wanadai walipomkamata alipatikana na picha kadhaa zikiwemo video za watoto alizokuwa amerekodi kwa simu yake. Inadaiwa baadhi ya video zilionyesha mama huyo akiwasaidia watoto hao kushiriki tendo hilo la ngono huku akirekodi. Watoto aliofanyia dhuluma hiyo walikuwa ni wale waliokuwa ameachiwa na wazazi wao katika chumba hiki wakati wazazi wameenda kazini. Mshukiwa alikuwa na makazi ya watoto katika soko la Wangige, na kwa kila mtoto alikuwa analipwa shilingi 100 kwa siku. Kwa ujumla kulikuwa na watoto 15, wa kike na wa kiume. Watoto hao walikuwa umri wa miaka 2 hadi 6. Polisi wanachunguza iwapo mshukiwa alikuwa akihusika katika biashara ya kuuza video za watoto hao kwa ushirikiano na watu fulani. Alifikishwa mahakamani na sasa anazuiliwa kwa siku 14 uchunguzi ukiendelea. Polisi wanapomzuilia mshukiwa aliyetiwa mbaroni katika chumba hiki kwa ukiukaji wa haki za watoto, wazazi wa watoto walioathirika wangali wamepigwa na butwa kwa kile kilichowakumba wana wao mikononi mwa mama huyo waliyemwamini. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.